Tukakubaliana vitu viwili, kutakuwa kuna flash zile ambazo zitakuwa zina nyimbo na filamu kutoka COSOTA. Kwa hiyo tutajua kabisa kwamba X Transport amechukua nani hii, kwa watalipa kiasi hiki kulingana na nani.
Hizo flash anachukua kutoka COSOTA?
Bado tunaendelea na nani kuongea tuone namna bora ya kuweza kufanya hivyo.
Na kwamba sio wachukue flash tu wanavyojua wao.
Lakini
Kumbe zinatoka COSOTA, wanachukua wanaleta playlist, wanataka nyimbo gani?
yes, lakini pia tumeshakubaliana viwango ambavyo watavilipa. Kwa hiyo kuanzia wiki ijayo tutaenda kwenye hizo kanda, kanda mashariki, kanda ya ziwa, kanda ya kaskazini, kanda ya kati kwa kuanza, then kanda ya nyanda za juu kusini na kanda ya magharibi zitafuata baadaye.
Hapa ni shilingi ngapi kiwango cha mabasi?
Tulikubaliana utalipa kwa basi shilingi 50,000 kwa mwaka.
Ba
Ba sasa hivi zinalipa kulingana na zile rates, viwango.
class.
Kuna basi zinalipa 600,000, kuna basi zinalipa 300,000, kuna basi inalipa 100,000.
Hoteli.
Hoteli nayo inaenda ikitegemea.
Na shilingi ngapi kuanzia shilingi ngapi?
Kuna nyingine zinalipa mpaka 1,100,000.
Supermarket.
Supermarket 600,000 kwa mwaka.
Kwa hiyo sasa hawa wa basi kwa mfano wasema mnaweza mkapendekeza kwamba wao wanachukua hizo nyimbo kutoka kwenu kwa COSOTA. Kuna kubadilika mziki ule labda umepitwa na wakati unataka mziki huu na mziki huu. Hiyo nayo inakuwaje? Mtakuwa mnawekea kila siku.
Na by the way, bado hatujakubaliana, bado tuko tunaona namna gani bora ya kunani. Nafikiri tukishakubaliana tutakuwa kwenye nafasi nzuri zaidi ya kuweza kusema tunafanyaje.
Katika vitu ambavyo nasikitaga sana ni kwamba naangalia movie kuanzia movie inakuwa ni bodi eh? Sio nyie.
Movie kuna upande wa bodi, kuna upande wa COSOTA.
Nyie COSOTA hapa mnaingiaje?
Inapokumbuka kuna haki ya kiuchumi ya ubunifu.
COSOTA kwenye movie mnaingiaje? Kwenye COSOTA kwenye movie mnaingiaje?
Ile sinema pale sinaenda inatumika kibiashara kukufanya wewe ambao uko kwenye basi uenjoy. Kwa sababu imetumika kibiashara, anapaswa mwenye basi kutulipa.
Okay.
Na tuko kwenye wiki ijayo kuanzia tarehe 22 tutakuwa tumeshakaa na kamati tendaji ya TABOA, wamiliki wa mabasi, tukaongea na tukakubaliana kuanzia tarehe 22 tuende kwenye kanda, na tutaanza na Dar es Salaam tarehe 22 ambako inaivuvu mikoa ya Dar es Salaam, Lindi, Mtwara, Pwani, Morogoro, ambako tutakutana na wamiliki wale wa mabasi tukuwaelezea elimu, lakini pia ni kwa nini wanalipa na kwa nini walipe. Alafu tukitoka hapo tutakwenda Dodoma tarehe 23.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti.